Kwamba maisha ni milima, kuna kupanda na kushuka, manake mabonde yapo, milima ipo na hata vilima, lakini itategemea utakapokabiliana na hii milima unakabiliana nayo vipi. Karibu kwenye Kimasomaso. Leo tunajadili kuinuka, kuanguka na kuinuka tena iwapo kupo katika maisha. Naitwa Lofty Matambo, tunakujia moja kwa moja kutoka jumba la kibiashara la Southfield Mall hapa Embakasi. Kwanza kabisa tupate vidokezo.
So ilifika wakati ambapo nilifukuzwa nyumba, ile nyumba nilikuwa naishi, I was auctioned.
Eddie Kimani, mtangazaji wa Zama, anasimulia sababu za kuanguka kwake maishani, ila sasa amejizoazoa.
Anaweza kuwa alikuwa na kitu ilikuwa inamsumbua, unaona?
Aha.
Lakini hakupata mtu mwenye angemuelewa, unaona? Sasa mwenye alidhani anaweza muelewa ni huyu bibi mwenye alioa. Kukuja kupata ni kwamba huyu bibi mwenye amekuja na yeye, wamekaa na yeye kwa nyumba, yeye ndiye hajamuelewa kabisa.
Kwenye mada kuu leo twajadili swala la watu kushindwa kuinuka tena baada ya hali ya maisha kuwazidia. Na katika kimbwanga cha wiki twakuvunja mbavu namna hii. Safi kabisa. Kuinuka baada ya kuanguka ndo mada yetu siku ya leo kwenye Kimasomaso, na moja kwa moja tupate kisa chetu. Anajulikana kama Eddie Kimani, alivuma sana miaka ya 2000 hadi mwaka 2011 alipooa. Huyu alikuwa mtangazaji maarufu sana na msomaji wa habari wa kituo cha Capital FM, lakini kufikia mwaka 2014 alitangaza mwenyewe kwamba alifanya yasiyopaswa kufanya katika ndoa yake hadi kuanguka kwake kimaisha, akarudi mashambani kuishi na wazazi wake. Ana kisa kidogo cha kusikitisha, ijapo anajikakamua na kujikwamua kwamua aweze kuinuka pale alipoanguka. Tazama kisa chake.
2014 ndipo nilipata simu kutoka kwa jamaa ambaye sikuwa namjua, na hapo ndipo county tayari zilikuwa zishaanza kazi katika hii mwanzo mpya wa devolution. So ikakuwa kwamba kuna nafasi kule kwenye county government ya Nakuru na wangetaka kuwa na director wa communication ambaye atakuwa anashughulikia mambo ya communication ya ofisi ya governor na county government yenyewe. So nilikaa chini, nilikuwa na kazi nzuri Capital FM, nilikuwa nimekaa karibu miaka 14, 15 Capital FM. So I was very comfortable, I was relaxed, I was settled. Nilikuwa na familia, vijana wawili, kazi ilikuwa si mbaya, ndoa nilikuwa tu nimeoa kama miaka mbili kabla hiyo 2014. Yeah, so it was a straightforward decision. I had to consider many things, but more importantly niliona kama ni opportunity kwangu kuweza kurudi nyumbani county, niweze kuona kama hizo miaka zote ambazo nimefanya kazi kwa media kama nitaweza ku contribute kwenye development na kuendeleza county ya Nakuru. Of course, with the change of jobs ilibidi pia ni hame Nairobi niende Nakuru. Hatukuweza kwenda familia yote, sababu niliweza kufika mahali mwaka huu wa kwanza ikimalizia hivi, kazi ile ilikuwa ngumu, ikanipa pressure, nikakuwa stressed kiasi. And ile pia tu kuwa mbali na mke wako, kuna vitu nyingi sana hufanyika, na binadamu ni binadamu, there's a lot of temptation out there. Sasa katika ile stress pia na kujaribu kuhandle all this, na pia kuwa wakati huo mwanaume ambaye anajaribu kuhandle so many things, pesa pale ili reduce, mambo ikuwa vile nilitarajia kikazi. So all that I tried to balance it all. But in the midst of all that, I think naweza kusema ni makosa yangu ambayo mimi mwenyewe nilifanya, ile kutofikiria na kujaribu na kuwa selfish, ilifanya mambo nyingi yafanyike ambayo zili affect hiyo ndoa. Ilifika wakati ambapo pia rent ilikuwa shida kulipa. And all along I'm still doing this job. Naye pia kama mwanaume unajaribu kuficha kila kitu ambao unapitia. And you know, men, we are wired in a way, To always suppress everything that we are going through. Unaficha, unatokea ofisi pale umevaa suti kuonesha kwamba kila kitu iko sawa, lakini chini, under the surface, mambo ni ngumu, mambo yameharibika. So ilifika wakati ambapo madeni yalianza kujaa. So ilifika wakati ambapo nilifukuzwa nyumbani, ile nyumba nilikuwa naishi, I was auctioned. Ikabidi niende kwa marafiki, mmoja akaweza kuniweka kwake kwa muda kama miezi kadhaa hivi, lakini naye pia unaweza, you can only sit in somebody's house for such a long time. Ndio sasa hapo ikabidi tu nijikakamue and remove all the shamefulness of going back home at 39 years of age. Nilienda nyumbani nikagonga mlango nikamwambia mama, mimi nimerudi nyumbani, siko sawa. Na unajua wakati mwingine pia wanaume huwa wanajua suluhisho ya shida zao, lakini hawatazifuatilia because wanafikiri watakuwa embarrassed ama watafanywa wakae ni hao si wanaume. So I had to face my demons and just do the right thing at the time for myself, because now hapa ilikuwa vita yangu mimi mwenyewe. Ndoa tayari ishavunjika. Separation with my wife, hiyo kwa tumeseparate kama miaka 2 sasa. Watoto sikuwa nimeona kwa muda. So 2017 ndio nilitoka. Bado nilitoka sasa kwa mamangu kwenda sasa kujaribu kujirudisha kusimama tena. Sasa hiyo ndio wakati nilifunga safari kwenda Mombasa. Mombasa nikaenda Ukunda nikijaribu kuanza maisha yangu tena from scratch. You see, so kila kitu ambayo nilikuwa nafanya hiyo muda nilikuwa nafikiria nitaenda kuanza tena fresh. But haikuwa hivyo, kumbe sikuwa na nilikuwa actually nakimbia shida zangu, kumbe shida hufuata mtu. Ni location tu nilibadilisha nikaenda Ukunda. No, nilikuwa nafikiria nimeenda mbali, pahali ambapo hata sitajulikana. So wakati nilifika mahali nikasikia nimechoka, nikasema wacha niingie kwa hii, it was a bakery. Nikae chini nipumzike, niende nipoteze muda tu. Jamaa kumbe alikuwa ananiangalia, akakuja akaniguza kwa bega, akaniambia wewe ni Eddie Kimani eh? Ah, nilistuka sana bana, kwa sababu unajua nilikuwa nafikiria kule niko hakuna mtu atayenijua. So wakati huo nilipatana na Peter, anaitwa Peter Mwakuona. Ndio tuliweza kuongea na out of nowhere within 4 hours I had given him my whole life story. So ilifika wakati bibi yangu akanipigia simu, hatukuwa tumeongea kwa muda mrefu sana. Kujiangalia kiundani zaidi, ilibidi tuweke vichwa zetu wawili tuamue, because by that time nilifika hapo pale nilikuwa nimefika kimaisha, singeendelea tena. It was either two things, either nijimalize ama niendelee na ile kazi ambayo nililetwa kufanya hii dunia. But that is what now gives you peace, when you acknowledge and forgive yourself for the things that you did. Inaanzia hapo. So msamaha niliomba, it's still work in progress, but I can gladly tell you we are back together, and we've been back together for 1.5 years now. So what I've done, nime form just an initiative. It's not even a group per se, but the initiative is called Brother Man. Sometimes unapata wanaume hawezi kuongea, hata wakiwa na marafiki zao, they can't speak freely about their emotions and the things that they're going through. So this event is supposed to create that environment where you're doing two things, or several things. You're making new friends, you're meeting old friends, and you're also exercising at the same time.
Naam, safi.